Tunafahamu kwamba kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, rapa anayejulikana kwa jina la Kiernan Forbes almaarufu kama Aka amefariki dunia kwa shambulio la risasi kwenye moja ya mgahawa ambapo alikuwepo pale pamoja na marafiki zake wakiwa wanapata chakula cha jioni, na ilikuwa wakitoka hapo wanakwenda kusherehekea siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Sasa kabla ya kwenda kusherehekea kumbukizi yake ya kuzaliwa, aliweza kushambuliwa na risasi na watu wakawa wanamuhusisha moja ya DJ wake aliweza kuhusishwa katika shambulio hilo, na yeye inahusika kwa namna moja ama nyingine, ndiye alipanga njama za kuweza rapa huyo kuweza kushambuliwa, kwa sababu tuliona kuna moja ya video clip ambayo ilikuwa inaonyesha CCTV camera ambayo iliweza kuchukua moja ya tukio hilo ambalo liliweza kutokea kwenye huo mgahawa hapo nchini Afrika ya Kusini. DJ huyu alionekana yeye ndo wa kwanza kutoka nje ya mgahawa huo, na baadaye alionekana akitoa ishara ya kumuita yule mtu ambaye aliweza kumshambulia rapa Aka. Alijifanya kama anajinyosha fulani, kumbe alikuwa ndo anatoa signal na kumwambia kwamba njoo sasa hivi ndio huyu jamaa bwana anatarajia kutoka kwenye huu mgahawa. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio ambalo liliwahuzunisha baadhi ya wa South Africa na baadhi ya watu wa karibu na baadhi ya watu ambao waliweza kufanya naye kazi kwa namna moja ama nyingine ya rapa huyu Aka. Na tunafahamu kwamba kwa hapa nyumbani aliweza kufanya kazi na Diamondplatinumz, lakini aliweza kufanya kazi na Joh Makini, lakini alikuwa anatarajia kufanya kazi pia na ndugu yetu Dogo Janja, lakini kazi hiyo imeweza kuishia njiani. Sasa leo ni siku ambayo rapa huyo mwili wake unakwenda kupumzishwa katika makazi ya milele, ambapo hapo ndipo itakuwa mwisho wake na hapo ndipo mwili huo utakapoweza kulazwa. Kuna video clip ambayo inayosambaa huko kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha msafara mrefu kidogo ambao ulikuwa umebeba mwili wa marehemu pamoja na gari zingine ambazo wamepanda ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kumsindikiza katika safari yake ya milele. Tunafahamu kwamba sherehe za binadamu hapa duniani zipo tatu. Ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili ni kuoa, lakini ya tatu ni kifo. Kwa hiyo hizi ni sherehe tatu ambazo binadamu hupitia hapa duniani. Kwa hiyo leo ndo ilikuwa ni sherehe yake ya mwisho rapa Aka ambaye anatokea kule nchini Afrika ya Kusini, na hiyo video clip ambayo unaiona hapo, huo ni msafara ambao ulikuwa ukitoka nyumbani kwao kuelekea makaburini kwenda kuupumzisha mwili huo. Tunafahamu rapa Aka amefanya mengi sana katika tasnia hii ya muziki hapa nchini Tanzania, lakini hata nchini kwake Afrika ya Kusini. Kwa hiyo leo ndo siku maalum ambapo mwili huo utazikwa huko nchini Afrika ya Kusini, na huo ni moja ya msafara ambao ulikuwa umebeba huo mwili kwa ajili ya kwenda kuusindikiza katika makazi yake ya milele. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Rapa Aka ameweza kuzikwa na tulimuona Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa aliweza kuzuia na kusema kwamba msiba huu hauwezi kuwa kitaifa kama vile watu ambao walikuwa wakihitaji. Baadhi ya watu walikuwa wanahitaji kwamba mazishi haya yawe ni mazishi ya kitaifa, lakini rais wa Afrika ya Kusini Ramaphosa akakataa na akaweka pingamizi juu ya hilo. Lakini leo tumeona baadhi ya watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili tu ya kuweza kumsindikiza ama kuisupport familia ya Aka kwa namna moja ama nyingine kwenda kumpumzisha mpendwa wao katika nyumba yake ya milele. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rapa Aka siku ya leo atazikwa pale Afrika Kusini. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea huko nchini Afrika Kusini. Kama unavyoona, huo ni msafara ambao umeweza kuhudhuriwa na baadhi ya watu, na kama unavyoona kuna gari nyingi sana hapo na ni gari za kifahari. Ni jinsi gani ambavyo marafiki wake wa karibu walikuwa wakijiweza, hata ndugu zake pia, familia nayo pia ilikuwa inajiweza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo baadhi ya watu wamejitokeza kumzika rapa huyo huko nchini Afrika Kusini. So nataka kuiona comment yako ni ipi juu ya mazishi haya. Weka comment yako kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Mimi nilikuwa mwasilishaji tu, niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kuwa vyedi zaidi. Good day.